Rais Uhuru Kenyatta amekagua sehemu maalum ya kupakua mafuta eneo la Kipevu katika bandari ya Mombasa kabla ya kukagua shughuli za mabohari bandarini humo. Rais Kenyatta aliyeandamana na waziri wa mashauri ya kigeni kutoka Uchina Wang Yi amekariri kuwa mradi huo utapunguza bei ya mafuta na hatimaye bei ya vyakula na bidhaa tofauti humu nchini. Sehemu hiyo ya Kipevu iliyojengwa kwenye bahari kwa kima cha shilingi bilioni 40 kina uwezo wa kuhudumia meli nne kwa mara moja ikilinganishwa na sehemu ya sasa ambapo ni meli moja pekee. Rais Kenyatta amesema kuwa taifa hupoteza zaidi ya shilingi bilioni 2 kila mwezi kwa muda wa meli kusubiri kupakua mizigo.
Without much ado, Your Excellency.
Over the last few years has enabled us move closer to being the regional maritime hub port. This new oil terminal will surely take us to another level of port development on the continent.
World-class construction platform offshore and effectively protected the marine environment and ecology in the construction process.
Not only the cost of fuel to our people, but also to ensure that Kenya is able to consistently have an adequate supply of fuel for our needs and our development needs and for our people. This terminal, once fully commissioned, as you heard from the minister, in a few weeks' time, will result in a saving of almost 2 billion shillings that we are currently paying every year because of demurrage occasioned by the long queues of vessels parked outside our harbor waiting to discharge their product.